Njo ku usine ya papa Fidias hapa ya café.
Lui c'est notre frère. Natakamata maimani katumika. Hapa ndio ku coopérative tufaidike.
Okay.
Hey, ale.
Bien.
Habari ya ule bebe wako?
Anaendeka salama.
Ah.
Eh.
Ni wewe ni mwalizalaka nani?
Ni
Ah, wala. Na Stefano alizala mapasa.
Usine juste ni kule yulu.
Bon, l'ensemble de tout ça ndio wanaita ici.
Ah, okay.
Bo, sasa humu ndio tutakuwa leta ma. Bo, wewe fanya vyako tu.
D'accord.
Tusha kufikisha ku.
Okay.
Hizi ndio zenye umeongea. Miti nimepata miti.
Ndio vyangu.
Mwisho yetu silikuwa yule ya tatu.
Mwisho atakisha tunapanda. Tunaendelesha tu mpaka kule.
Ah, tunazunguruka hivi.
Tulikuwa pale. Mimi tunaenda hivi.
Ah, ni visabunyu ni vitika.
Bo, muko bumabanane
Vitika hiyo naweza vikata watu na shida.
bubitika.
Eh, ai.
Je, ndio.
Ko bien. Ah. Mimi nawaza kazi mnaitumika mzuri. Na muitumike mzuri.
Hakusikia mzuri confusion. Ila sasa unapenda nikuchinje, ndio nichinje.
Kate mzungu anani.
Sasa nakuuliza napasha jongea juste bien.
Mimi nakuuliza kazi inaendeka, mnatumika bien? Ah, na mnajikomporte mzuri. Sababu shie mimi nawaza mwenye anaweza sema hatukusaidia juu kusaidiwa haiko kusema mimi naweza kupatia dolari haina maana. Me kama ile fasi kwenye miezi mbili tatu naona pokea kusaidia iko na maana zaidi. Sasa mie sasa mimi natia mkazi mtu ajikomporte mubaya na siasa. Kwa kujikomporte mzuri. Mimi nawaambiaga kila siku Katenda iko na reputation mubaya au niveau national. Anaona kama nitauliza na Uganda.
Litre.
505 000, je vois 5000.
5000.
Daire mwa mon souhait c'était que vous aidez na vous.
Ah, inifasire sawa juu ya usine hapa.
Ah.
Ah.
Voilà. Maneno café zinatoka kushamba.
Ah.
Sasa zinatoka kushamba, tunazirepeze kwanza hapa.
Mhm.
Tukishamaliza zirepeze, tunaona nani vile wenyewe tulipata, ndio tunajua zitia humu bac de réception.
C'est ça.
Hapa ndio bac de réception.
Mhm.
Tukishazitia humu, nani machiniste anaingia kule chini, anawasha moteur.
Mhm.
Moteur iko huku chini.
Mhm.
Hawakututoka.
Kisha machiniste anawasha moteur, mashini na tourne, café zinakuwa zinashuka mwa hii tuyau.
Mhm.
Njoo hii tuyau.
Mhm.
Zinashuka zinaingia mule zimoya na zingine zinaingia humu.
Mhm.
Humu zinafanya 6 12 heures na mule zinafanya 12 heures, kisha asubuhi tunakuya tunazilave, tunazikanyanga na migulu.
Mhm.
Kumsila zinatoka kule mucilage. Ikishatoka kule mucilage, tuna nani tunaziramasele mwezi mana, tuna bo tena tunazigrade humu sasa.
Mhm.
Gradage, donc kuko grade A, grade B, grade C. Kisha hizi magrade, grade A inakuwa inaingia mule, grade B mule na grade C kule. Ndio kule vile.
Je vois.
Kisha bo zikisha kuwa grade kule ndio tunazikamata tunatia mwaka nyumba hapa. Banazitrier. Mwakale ka nyumba kule banazitrier pale kwa wale mapapa wanashimama pale.
Je vois. Mm.
Bakishamaliza zitriele pale ndio tunajua zitia sasa pale kwa zile séchoirs tunajenga.
Ah, ok.
Pale zikisha kauka ndio tunatia mule mdépôt, dépôt tunasukuma Goma kwa usinage.
Voilà. Ok. Merci.
Voilà.
Je vois.
Ye ni comptable, ye iko chargé na kupeze café Stefan, na hapo ndio banafanya sécurité ya usine hapa.
Mm. Ok.
Madifficultés za usine ziko mingi. Donc unaona hapa tuko na hii fasi ndio wanaita égouttage. Égouttage ça veut dire hapa ndio kwenye café nafikaga, banaitoshia ndani mai kuitosha kwanza maji kusudi baibebe kuma séchoir.
C'est ça. Mhm. Tout un processus.
Donc oui, c'est tout un processus en fait. Et puis il faut des formations, c'est pas pour n'importe qui.
C'est ça. C'est ça.
Il faut watu wenye biko formés, les gens ont suivi des formations hapa, wengine ma Rwanda, tout ça, pour qu'on produise des cafés de qualité.
Mhm.
Donc ma difficulté ziko sana ni hii ma séchoir on renouvelle chaque année.
Ok.
On renouvelle chaque année sababu ni ma eucalyptus zinaoza vya vile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo ma difficulté ingine nakuaga sana sana ni unaona ni café on produit une fois par an. Il y a deux saisons. La grande saison c'est mars en juin. Petite saison ni octobre et décembre, mais ni café yenye haina, c'est pas vraiment le café de qualité. Haikwage na kilo kwa.
Mhm.
Ni kawa yenye hawezi comparer na grande saison. Alors maintenant ile masaison zote on est obligé de maintenir un minimum de staff parce que la station de lavage ne doit pas rester bila watu.
Mhm. Mhm.
Donc, il faut qu'on maintenir quelques gens. Ile nayo inakuwaga difficulté.
Café nyenye munailangula njola munakuwa munaiplante nyi wenyewe.
Non, c'est-à-dire il y a du café partout dans des collines, il y a des petits producteurs agricoles.
Mhm. Ok.
Si les petits producteurs agricoles fait partie de notre structure, bana faire partie mu groupement yetu, na bale ndo ba membre ya kikundi na njo banaleta kawa, njo wenye banafournir kawa hapa, tunabauzia par kilo.
C'est ça. Mhm. Ok, je vois.
Et un kilo c'est autour de 400 à 500 francs de cerise.
Ok.
Un kilo ya ile kawa ya ile ya rouge ile inafika sasa, sie tunasiaga.
Ok. Ok.
Tunasiaga maintenant pour traiter juu tupate café de qualité.
Ok. C'est-à-dire nyi munabauzia tu le brut kisha le reste munabakia munafanyi wenyewe.
Oui, le reste, l'ensemble du processus, là c'est nous-mêmes.
Ok.
C'est comme ça qu'on fait.
C'est ça.
Bon, tu vas voir aussi notre bureau entrepôt.
Ok.